Tambuu, nilikuwa nataka kupata take yako baada ya mjadala ambao unaendelea sasa hivi mtandaoni. Watu wamekuwa na mtazamo wa kitofauti, hasa Ommy Dimpoz na Diamond walivyoweza kuungana na kusema kwamba watu waache malalamiko, watu wafanye kazi. Na imani ile post umeshakutana nayo, watu wamekuja na maneno mengine kwa kuwa wao wana maisha mazuri, wameshafanikiwa, lakini kuna wengine wanasema kama wewe ni mpambanaji utakuwa umeelewa kauli ya Diamond. Mpaka sasa hivi wewe uko wapi?
Sasa unajua mimi muumini wa hekima. Ukiangalia hata nishafanya interview alafu bado inafanya vizuri sana, inarun vizuri na iangalia. Mimi niliwaambia unajua haya mambo mengine yote mwisho wa siku anaotoa riziki ni Mwenyezi Mungu tu. Sisi tunafanya kazi, hakuna kwanza mtu asiyofanya kazi na wala hamna mtu asiyotaka kazi. Ndio maana kila mtu anataka kazi. Kwa hiyo inategemea tu ni kazi ya aina gani na unafanya nini. Lakini mwisho wa siku sasa riziki anatoa Mungu. Yaani wewe unaweza ukapambana sana, lakini kama Mwenyezi Mungu amesema hapana, hauwezi kufanikiwa. Kwa hiyo Nasibu, Ommy Dimpoz wasidhani sasa wao kwa sababu wameshakuwa watu wakubwa kwamba wanafanya vizuri sana labda sasa ile ni jitihada, lakini Mwenyezi Mungu nao amewapa mkono wake, amewapa kudra. Lakini siku yoyote Mwenyezi Mungu akiamua, Nasibu rudi chini, anarudi chini. Fulani rudi chini, anarudi chini. Na fulani panda juu, anapanda juu. Kwa hiyo riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kutoa maneno ambayo unaona kama unawazi yake watu wengine wanayopokea katika mazingira sio sawa sawa, mimi nadhani haiko sawa sawa. Lakini tunaweza tukatoa mawazo yetu mazuri na mtu mwingine akayapokea bila kujihisi ameonewa, wala bila kujihisi amefanya nini, ametendewa kitu ambacho kwake kinamchukiza. Yeah.
Kwa namna moja namna nyingine, na wewe unawatetea sasa wale upande ambao wanalalamika kusema kwamba Diamond kauli yake haikuwa sawa pamoja na Ommy Dimpoz.
Kwangu mimi naona haiko sawa. Unajua dini inatuelekeza kutoa maneno mazuri ambayo hata kama unamkosoa mtu lakini tumia hekima katika kukosoa. Sio tunakuja wewe jamaa, wewe mwizi, hata kama mwizi kweli, lakini tumia hekima kwamba bana hapo umefanya kitu hichi lakini dini imetukataza usikifanye hichi, kifanye hichi. Inakuwa ni njia nzuri sana. Kwa wao kama walikuwa wanataka kufikisha ujumbe kwa jamii, wangetumia njia nzuri ya kufikisha bila kuwabuguzi watu wengine, bila kuwachukiza watu wengine. Lakini mimi sidhani kama kuna mtu afanyi kazi. Hakuna mtu ambaye hafanyi kazi. Kila mtu anafanya kazi. Kwa ni jambo tu aridhiki. Wao wakiona wamefanikiwa zaidi ni Mwenyezi Mungu tu ameleta, amewapa kheri na amewapa wao bila ya hesabu. Lakini hata kuna wengine wanafanya bado Mwenyezi Mungu hajawapa. Lakini kuna siku nao watawapa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.